Zaidi ya madhabahu zote.
Umetutenda mema yote Bwana.
Mungu, ninakuheshimu kwa sababu kabila zote Bwana zinakuinamia na kila lugha yazungumza habari zako Bwana.
Umetutenda kimaisha Bwana.
Tunakuabudu, tunakuabudu tena, tunakuabudu tukisema ni wewe Bwana, tunakuabudu tukinyenyekea Mungu, tunakuabudu tukisema wewe ni mwema, hakuna kama wewe Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe asubuhi.
Uabudiwe, uabudiwe, uabudiwe Bwana, uabudiwe shujaa.
Hakuna mwingine kama wewe Adonai. Hakuna mwingine kama wewe Mtakatifu. Jehova Nisi, tunakushukuru Bwana Yesu. Asubuhi ya leo tunasema ni wewe tu peke yako Bwana. Wewe umetutenda mema Bwana. Wewe umetutenda mema Mtakatifu. Wewe umekuwa mwaminifu kwetu Bwana. Kuna wale Bwana ambao walikuwa hai kufikia sasa wapo tena. Asante maana wewe ni mwaminifu Yesu. Asante maana umetenda mambo ya ajabu katika maisha yetu. Maana hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe umekuwa mwaminifu Bwana. Tunakuinua Yesu. Hakuna kama wewe Bwana. Tafakari tu uwepo wa Bwana. Kuna wale ambao wamesombwa na maji kufikia sasa, lakini sisi Bwana ametuhifadhi, ametupa neema. Ni kipi ambacho wewe hauwezi kumshukuru Mungu kwacho? Unapoangalia mambo ambayo yanaendelea, ni neema tu ya Mungu sisi ambao tumesalia kwa masalia tulio hai. Ni kumshukuru tu Bwana asubuhi ya leo.
Asante Bwana kwa wema wako.
Ni kumshukuru tu Mtakatifu.
Asante Bwana kwa kutupa neema.
Ni kumshukuru tu Bwana,
Asante Bwana kwa kibali hiki.
maana yeye ni mwaminifu,
Kwa ajili ya siku hii.
maana ametutenda mema.
Sisi sio wazuri Bwana.
Sisi Bwana si wazuri mbele zako, si kwamba tumekutenda mema Jehova Nisi, si kwamba tumekupa nini kufikia leo, bali Bwana ni neema yako tu imetutosha Bwana.
Wewe umetubeba wewe Bwana, ili ya kwamba Jehova
Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu.
sana Bwana,
Wewe Bwana ni mwaminifu Yesu.
Bwana
Wewe Bwana ni mwaminifu kufikia leo.
kutupa hii neema Bwana kwa kibali kipya.
Wewe Bwana ni mwaminifu Mtakatifu.
Wewe Bwana, hakuna kama wewe.
Asante Bwana wewe.
Tunakuinua, twatoa shukrani kwa sababu yako Bwana, kwa mazuri ambayo umetufanyia Bwana, kwa kutunza watoto wetu, kwa kutunza jamii zetu, kwa kutunza Bwana ndoa zetu, na wewe Bwana tukakunyenyekea,
Asante Bwana wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Wewe ni mwaminifu Yesu. Tutafakari tu uwepo wa Bwana.
tukakunyenyekea.
Tafakari tu uwepo wa Bwana ndani mwako. Tafakari tu neema ya Bwana ambayo ameachilia katika maisha yako. Ninatumai una jambo tu moja la kumwambia Bwana, yeye ni mwaminifu kufikia sasa.
We thank you. We thank you, Lord.
Wewe Bwana ni mwaminifu. Wewe Bwana ni mwaminifu Bwana. Nahisi tu ndani ya moyo wangu tujinyenyekeshe tu mbele za Bwana kwa magoti kwa dakika tu mbili, tunapomwambia Bwana akaturehemu tena, tumwambie tu Bwana turehemu kufikia sasa. Ikiwa kuna ambapo tulienda kinyume na mapenzi ya Bwana, akaturehemu tena Jehova Nisi. Mtakatifu, usitufichilie uso wako Bwana. Lilia nchi yako, lilia jamii yako, lilia watoto.
Kuna kila ambacho kimekukasirisha Bwana, maana tumekuwa Bwana watu ambao si waaminifu kwako, hatujakutenda mema kufikia sasa, ndiposa ghadhabu yako inashuka, ghadhabu yako inawaka moto Bwana.
Mchana wa leo.
Bwana Jehova Nisi, unaitwa Adonai Bwana, wewe uliyepasua bahari Yesu, wewe uliyevusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, hivyo Bwana unasimamisha
Tuliza mawimbi, tuliza mawimbi Bwana, tuliza mawimbi Yesu, tuliza mawimbi Yesu.
Bwana, wewe ni mwaminifu, una uwezo wa kusimamisha hali zote Bwana,
Uko na uwezo na mamlaka kutoka mbinguni kupitia kwa jina lako, simamisha Yesu, simamisha mawimbi Bwana, simamisha Yesu, tuliza bahari, tuliza bahari, tuliza mawimbi, tuliza mawimbi Yesu.
una uwezo wa kusimamisha kila maji, una uwezo wa kusimamisha mvua hii Bwana, ambayo inameza watu wetu, ambayo inahangaisha taifa letu Jehova. Asante Bwana. Ikiwa Bwana kizazi kina ukaidi, kinakutenda maovu, tunashuka tukinyenyekea chini ya Jehova, tukiomba msamaha Bwana ukawasamehe, tukiomba Rabi ukatusamehe Yesu, tukiomba Bwana ukatusamehe Mtakatifu.
Katika nchi yetu.
Msamehe Bwana, Baba, kwa ajili ya taifa, msamehe Yesu.
Wakarudi shule Bwana kuanzia Maana hakuna Mungu mwingine.
Asante Bwana, unastahili.
Asante Yesu, maana unaweza.
Asante Bwana, hakuna kama wewe Bwana, tunakuinua Bwana. Asante Bwana, unastahili. Tunapoanguka kwa unyenyekevu, tunajua Bwana si kiziwi, amesikia maombi yetu asubuhi. Unasema Bwana, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sijui ni wapi Bwana tumekosa maarifa, lakini asubuhi ya leo Bwana tunakurudia wewe tena, tunarudi kwako Mtakatifu, ili Bwana ukaweze kutusaidia tena, ili wewe Bwana ukaturehemu Jehova. Asante maana wewe ni mwaminifu Bwana. Tunakushukuru Mfalme, tunakushukuru Ebeneza, tunakushukuru Mtakatifu. Unasema wewe ni Simba wa Yuda ambaye ukinguruma Jehova Nisi, sauti zote zinakusikiliza wewe Bwana. Wewe ni mwamba imara ambaye hutingiziki milele Jehova. Ndiposa Bwana tunakurudia kwako asubuhi ya leo, tukiwa Bwana tumenyenyekea, tukiwa Bwana tumeshuka tena, tukiwa Bwana tunanyenyekea miguuni pako, ili wewe ukaweze kujitwalia utukufu. Asante maana hakuna kama wewe Jehova. Tunakuinua, tunakushukuru Bwana. Ikiwa kuna ambapo tumekutenda maovu, ikiwa kuna ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana, asubuhi ya leo tunaomba msamaha wako, tunaomba urejesho kwako tena Bwana, tunaomba Bwana ukatuinue tena, tunaomba Bwana ukatushikilie tena, maana bila wewe sisi hatuwezi, maana peke yetu sisi tutaangamia Jehova. Ndiposa tunaomba Bwana, neema yako ikatutoshe Bwana, neema yako ikatuzingire usiku na hata mchana. Unakomesha maovu yote ambayo yanaendelea, unasitisha kila umwagikaji wa damu ambao unaendelea katika nchi, unasitisha mvua hii Bwana ambayo inamwagika katika nchi, sio nchi yetu tu Bwana, bali ni pembe zote za dunia hii Mfalme. Uliahidi utaangamiza dunia kwa maji tena Bwana, nadhiri uliyoweka na Noa Jehova, siku ya leo unaweka nasi Mtakatifu. Asante Bwana, maana wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru maana sisi ni wazima. Tunakushukuru maana umetuhifadhi kuwa hai siku ya leo. Asante maana unastahili Bwana. Pokea sifa na utukufu maana wewe ni mwaminifu. Tunaomba Bwana ukatulinde Jehova, ukatuhifadhi maana wewe ni Mungu.
Asante maana hakuna kama wewe. Situambie sifa na utukufu, maana zote ni zako. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Asante Mwokozi, asante kwa ajili ya kipengele hicho. Tunataka kumsifu Mungu wetu. Mungu uketi katika sifa, na kila aliye na pumzi na aweze kumsifu Bwana. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?